Hey, hii maisha imenishangaza. Wacha nikwambie kitu, uko na kiburi huku Nairobi, kuna shida ukirandaranda, hata watu hawawezi pumua sababu yako ni vyenye wewe ni mjuaji. Ah, wewe ndiye huyo kutembea, wewe ndiye huyo weekend yote Naivasha, Nakuru, wewe ndiye huyo nini. Wacha nikwambie, spare some weekends ukuwe una spend kwenu Gishagi, hasa kama you are above 40, sababu in the very near future utajua mwenda tesi na omo marejeo ni ngamani. Unawacha nikwambie kitu. Unajua tulikuwa tukiwa watoto wadogo tulikuwa tunakojoa, tukikojoa hivi tunashiba kashimo, tukishiba kashimo, my friend, ama tulikuwa na competition ya kukojoa, vijana tunapanga laini hivi. Unajua nyumba zilikuwa za matope, sasa ilikuwa unafungilia, ukikafungilia uone kanarusha kubomoa matope mpaka kiasi gani kwa hii ukuta ya nini ya matope. Wacha nikwambie, at the end of the day tone la mwisho la kukojoa lilikuwa linakojoa wapi? Kwa kidole yako ya mguu, inaitwa kidole gumba. Katone ka mwisho kalikuwa kanakojoa pale nini. Sasa naye wacha kiherehere, maisha inakaa kama mkojo, ulikuwa unashiba kashimo saa hii. Sasa tafadhali wacha kusema ati ushago ni kwa wale watu wenye sijui wako nini wako nini. Hata wewe huko ndiko unaelekea. Hiyo ujinga ya kufikiria ati Nairobi utaishi kukuwa na nguvu, my friend. Ukiwa na hiyo miaka tafadhali wacha kukua tu ambitious. Unaweza wekelea kakitu na hapo na hiyo miaka ukifika, ukiendelea kufika miaka 50, punguza ambitions, sababu those ambitions zitakufanya usijenge, zikufanya usifanye nini. Ukiambiwa sijui kuko na pahali na huku ukiinvest pesa, hiyo pesa itazaana. Imekosa kuzaana ukiwa na miaka 30 up to 40, ufikirie ukiwa na miaka 60 ndio itazaana, kitakuramba bado ukifikiria hiyo pesa itazaana. Kindly, your financial coach here.